After Ruto has realized that the people of the Nyanza, that the people that they love the so-called development, then Ruto rushed there in the region and started to construct the so-called SGR right from Kisumu to Malaba. But this is the situation on ground.
Ati mara o watu wangu, ati mara o William Samoei Ruto anafanya kazi. Someni hapa, the Kisumu Malaba Standard Gauge Railway Phase 2C project was officially launched by His Excellency Honorable William Samoei Ruto. Angalieni hapa niko War Grounds, ile railway ya kufika Malaba ndio hii hapa. Ilikuwa launch ikapelekwa ikafika somewhere pale ikastopishwa, alafu mko hapo mnatuambia ati broad based government inatusaidia. Hakuna kinya watu wanatusaidia nayo. Leo William Samoei Ruto amekuwa pale hivyo Vihiga County, amepromise watu wa Luanda 250 million ya kutengeneza railway. Angalieni, hii ilianzishwa ikaanza hapa, si mnaona pale, ikaanza ikaenda hadi somewhere there, alafu mnatuambia ati William Samoei Ruto is working. Hakuna kazi huyu jamaa anafanya. Angalieni, angalieni hapa niko War Grounds, mchanga yenyewe hakuna. Mchanga yenyewe ndio hiyo hiyo. Nataka kuniambia hii ni mchanga inaweza fika Malaba? Hii ni mchanga inaweza fika Malaba? Hmm? Na tumejaa ngori by the way, and it's high time watu wetu wachanjaruke. Ndio hii ndio walifungua bro, na si ati nini ama nini, sio bombo toy stembe tepa wilamba tatu. Angalieni, confirm, hata kama nadanganya, confirm ndio hii hapa. Ndio hadi His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni ndiye hapa on Saturday 21st March 2026. I want to confirm it to you, venye ilifunguliwa hilo siku, William Samoei Ruto akapanda gari akaenda, kazi ilifika hapo na kazi jaiendelea. Na
Waka construct like is it 100 meter or so, then ikabaki hapo. Now and now Rigathi Gachagua has come publicly challenging Ruto if kama hakudanganya watu wa Luo Nyanza, can you just please share the contractor name, the budget allocation of this construction of this rail, and the day of start and the day of completion? Just listen.
William Ruto ametengeneza script for every region. Akienda kwa Wajaluo anaongea, anasema pima sima ile life. Anaambia Wajaluo ile Wakikuyu, nilikosana na hawa hata kama walimpigia kura kwa sababu hakutaka nilete maendeleo hapa. Sasa mimi nimeleta maendeleo hapa, ndio wananichukia. Kwa hivyo msijali, na hii kiti ya deputy president nitapatia nyinyi, nitapatia huyu Wanga ama Oburu. Nasikia sasa hii Wajaluo wanapiga makofi, oh, two term, two term. Ameenda pale amedanganya hii Wajaluo ati ako na SGR. Uongo mtupu. Hii SGR haina contract. I want to challenge you, William Ruto. Wacha kudanganya Wajaluo ati utajenga SGR. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe kama ni rais na unaamini utajenga SGR, kesho or Monday publish contract inaonyesha date of commencement and date of completion ya hiyo project ya SGR. Amepima ile Wajaluo, anawapanga tu, anajua wanapenda maendeleo, wangepata wangetaka reli, anasema nitajenga. Ameshikana na kampuni ya Kichina, anaambia nendeni hapo mjifanye mnalete. But there is no contract for construction of SGR. I challenge William Ruto today. I, Riggy G, challenge you. Go and publish the contract ya SGR showing date of commencement and date of completion and the financial agreement there too. And there is nothing you publish because there is nothing. Akifika mlimani anabadilisha lugha. Jana amekuwa na watu ya Kirinyaga, akaongea juu juu, akasema watu ya mlima, mimi napenda nyinyi, hakuna mtu anaweza kuja katikati yangu na mimi. Nyinyi na mimi ni kama chana na pete. Hii ni urafiki tumetangaza siku mingi. Hata hii maneno mnaona nikienda kwa Wajaluo ni kuwapanga tu, hakuna kitu nitawapatia. Hii kiti nitapatia Kindiki ama Waiguru ama yule mtaniambia. So hata mkisikia ni kiahidi Wajaluo ni kipindi tu, unajua lazima upanga panga maneno, huwezi ambia kila mtu ukweli. Sasa hiyo ndio naambia watu ya mlima. Sasa pale mlimani ameahidi Kindiki, ameahidi Waiguru, ameahidi Ichung'wah, ameahidi mtu mwingine anaitwa GK Kariuki. Pale mlimani ameahidi watu watano. Pale kwa Wajaluo ameahidi watatu: Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu na Wanga. Ameenda Mombasa ameahidi Joho. Unasikia?
Sasa anaambia watu pale mlimani, mimi nawapenda, hakuna mtu naweza kuja katikati yangu na mimi. Saa hiyo amewachilia pombe inaitwa Chiwawa, inaua watu pale Kiambu na Murang'a every day. Ile Wakikuyu anawaambia anawapenda, ametuma pombe sumu ya kumaliza Wakikuyu, na anafikiria ati watu ni wajinga. Watu wanamwangalia wanasema huyu William Ruto alitudanganya tukamchagua, anafikiri sisi ni wajinga vile tulikuwa. So William Ruto, stop conmanship, stop pitting communities against each other.
And guys, in this video, I'm trying to just explain to you, or rather to interpret to you guys, the real politics behind it and how that rail will remain to be there, as you have seen the first clip, and it will not even go beyond there. And in case this is your first time coming across us, kindly please take a minute or two, click that subscribe button, then allow notification buttons to be on. The only way also you can support the channel is through liking and sharing the channel. Now guys, if Ruto, who is now the president of this Republic of Kenya, can afford to lie to a region, let me say this region of the Luo people. You know, the Luo people, they're the people that love development, or rather may say that almost in each and every government, they hawajakuwa karibu with any president who can bring development in their region. All the work of development there, labda it was through their governors, when Raila was still alive, used to push some of this development. But now, Ruto is a very tricky politician. He has realized that when I come with certain project in this region and I launch it na nianze kidogo, these people will believe in me, and these people are going also to do what? Are going to try, or rather they are going to start to buy my ideas. And the ideas of Ruto is now trying as much as he can to win the support of the Luo Nyanza, not just for development alone, but for his re-election bid. And now, the only way for him to win this support is when he come up with such like projects, the projects that can be used as the projects that are helping the people on ground. But truth to be told, this is just a PR. This is just things that he is doing, but it's not going in any other way to help the people of Luo. And now some may say that labda Rigathi is fighting Ruto, whatever is there is not, whatever he is saying is not true. You have seen from the first clip exactly that boy trying to show where it started and where it is now. So the main problem that we remain with it is now the people of Luo Nyanza. That problem is that we are trying as much as we can to try to explain to you, don't buy the lies of the president, William Samoei Ruto. Don't buy it at all, at all kabisa. Even though Ruto will come there, the same script that he used in the people of the mountain is the same script that this guy is coming with it in the Luo Nyanza. And if you accept to buy this script, then you will be the people that will remain to cry. You will be the people that will be on loud noise explaining how Ruto is bad. No, the best way is to avoid it. And to avoid it is to avoid it as early as now. The leaders from the region has been brainwashed. The leaders are just singing two-term without any mradi. They told you, most of these leaders, that the leaders that they used to back on Raila Amolo Odinga's name, then they get elected. Now Raila is no longer there. They are trying to figure out which person are we going to try as much as we can so that we can tushikilie koti lake atuvukishe 2027. That's why they are now opting to follow William Samoei Ruto. But the real leader that they know that we shall chart our own path and still people can elect us are now the people that are now sliding with the Linda Mwananchi faction. And that is something very interesting. This rail will not be constructed, and this rail will be a political tool. There is a bridge there. Was it in Tharaka Nithi? It's normally called Nithi Bridge. That bridge, Ruto used it as a campaign tool and as one of the main development whenever he goes there in the mountain. You realize that you can listen more than 10 clips promising this niche bridge. Constructor anafika leo asubuhi. This niche bridge, constructor atakuwa hapo leo jioni. This Nithi Bridge, until today, it has never constructed. The same same way he has now gone to the Luo Nyanza. So any development that will be speaking there, hii barabara yetu, it will no longer be barabara. It will be coming this railway of ours. Tulianzisha, tunaendelea kuifanyaje, kuijenga. Then it will disappear. Let me say 6 months, then it will come back. Nilipea yule constructor reli, mbona akiachia pale? Ni tunaenda kureview hii reli chini ya miezi 6 itakuwa imefika Malaba. Then he will go. Then he will come back now at the campaign peak. Then will be saying, okay, now what remaining? Now he will be saying that mkinipa kura, hii reli nilianzisha nitahakikisha kuwa nimeitoa mahala ipo imefika Malaba. Let's not accept to be played and to be revised using the same script, guys. This is Mkuu TV Kenya. Bye bye. Let's meet in the next video.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.